Moja kati ya mameneja wa WCB ambaye vile vile ni mbunge, Babutale, amefunguka kwamba WCB itasaini wasanii wawili, lakini awamu hii kwa utaratibu tofauti. Kupitia Instagram ameshare logo ya WCB Wasafi na kuandika, hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Music ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi. Hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Hashtag the Black Godfather. Diamond Platnumz amecomment hapa akisema mnataka mkawanyonye watu wengine. Comments nyingine tena kutoka kwa rapper Fanani ameandika tuma hawahusiki, kwa maana ya kile chama cha Tanzania Urban Music Association. Naona Helen kasema the Black Godfather. Kim Kaindo anasema ngoja tuandae silaha za vita na maroboti mapema. Okay, Diamond Lane London anasema the intention is good but it's a no on legal technicality. Zuchu Contest anamwambia how is it no on legal technicality? Diamond anamjibu it's a conflict of interest. The artist should have independent legal advice, not a label appointed witness to safeguard their interest. Kwa hapa anachosema na nimeelewa sasa. Diamond Lane London alikuwa anasema upande wa COSOTA na BASATA wawakilishi wao. So yeye anadhani kwamba watakuwa upande wa WCB. Ndio maana anasema kwamba itakuwa ni kama mgongano wa maslahi, kwa maana msanii anatakiwa kuwa na mshauri wa mambo ya sheria ambaye ni anayejitegemea, sio yule ambaye anateuliwa na lebo kama shahidi kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Naye Baba Levo tayari ameshafunguka kwa kuandika anasubiri ruhusa ya viongozi ili ni wataje wasanii wapya wa WCB. Alafu katika caption akaandika kata mti panda mti, nao watasaini mkataba mbele ya viongozi wa serikali.